Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za wabongo zimekuwa ni nyingi kweli kweli kwa Rotimi baada ya Rotimi bwana kuwa ameposti video akiwa anaelekea hospitalini akiwa na Vanessa Mdee. Leo wanaenda kujifungua, anaenda kujifungua Vanessa Mdee. Tayari amekamilisha miezi 9 za mimba yake ya pili, mtoto wake anaenda kupata wa pili, ukiachilia mbali yule wa kwanza ambaye anaitwa Seven.
Where are we going?
It's hospital time.
Hey.
Contractions, contractions. 5 minutes, 6 minutes. I'm monitoring, you know what I'm saying? It's about 45 seconds. And so we're going now because at 45 seconds, it's a place where the body needs it to, okay, all right. So we're going, we're leaving now, guys. It's time. Oh, man. Lily Money's on the way.
You know a lot about contractions.
Hey, contractions, man, about 6 minutes. It says it's about 6 minutes for about an hour. Actually, the 511 rule. I was researching the 511 rule. So the 511 rule means every 5 minutes for a contraction that goes as long as a minute for the duration of an hour is when you go to the hospital. So that's hence why we're leaving right now, guys.
Sasa Rotimi aliweza kusema kwamba anasemaje? Anasema kwamba katika miezi 6 ya safari hii hatimaye leo tumeweza kufikia hii moment. Anasema kwamba tuko njiani kuelekea hospitalini. Sisi sote tuna wasiwasi lakini tuko excited. Anasema we are calm and hype. Anasema lakini hivi vitu vyote vimefichwa kwenye upofu wa huba zito la mapenzi kati yetu. Anasema kwamba she is coming. Katagi pale Rotimi na Vanessa Mdee. Baada ya kusema hivyo, komenti za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli, ambapo huyu hapa anasema kwamba yani ukipendwa nyie hata uchungu unakuja, ila unafurahia jinsi mwenzio yuko pembeni yako anakupetipete na kufurahia the journey. Anasema haya jamani, wabongo wenzetu tuendelee kujifukiza huku tukisema Mungu Bwana yu mwema, tulijifungua salama. Huyu akaja akasema yani mi naenda kujifungua hata fahamu sina, lakini V anacheka tu. Maskini, umaskini ni mbaya sana, kwa sababu kwamba mtu wa operations asubiri uchungu ni mtu yeyote wa operation. Kwa sababu kwamba hata mimi nilijifungua kwa operation, lakini nilienda wakati nimezimia tayari. Akaja akasema kwamba basi walikupangia tarehe ambayo sio nzuri, wapuuzi hao. Je, usingeamka tena? Ila pole sana jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi wa baba wa kibongo, mbona kama hizi furaha huwa hawazionyeshi? Au unakuta mwanamke anasindikizwa na ndugu yake au jirani yake, mwanaume wake hata yupo pale. Labda anakuwa na majukumu. Mwingine akaja akasema haki tena kuna wanaume kama haki tena kuna wanaume hivi kama Rotimi, alafu kuna zile mbuzi zinazurura everywhere. Tujiokotee. Eti kuna wanaume kama Rotimi alafu kuna zile mbuzi ambazo zinazunguka zunguka kila kona, wanawake waweze kujiokotea. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh the best mama and a safe delivery. Anasemaje, congratulations my love. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema bado dakika 10 tu naifuta connection Insta story cause naogopa BASATA. Huyu akaja akasema kwamba my brother, my sister. Anasema kwamba kiukweli mnanifurahisha sana katika penzi lenu. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba tunawatakia kujifungua kwema. Okay. Mwingine pia akaja akasema wow, mwanamke wako kiukweli anaonekana ni mwenye furaha. Hawa ni wale wa Nigeria wanampongeza Rotimi kwamba mwanamke wake anaonekana ni mwanamke mwenye furaha, mwenye amani, yuko shwari shwari. Mwingine pia akaja akasema kwamba tusubiri aanze kudai child support. Eti tunasubiri aanze kudai child support. Huyu akaja akasema acha uchawi wewe.
Huyu akaja akasema ui, sasa mbona haumwi uchungu? Kwa sababu kwamba sio lazima, si unaenda kukatwa tu mtoto anatolewa. Huyu akaja akasema huyu huwa anapushi, kwa sababu kwamba unaweza kupush watoto hata wanne watano, lakini bado ukakatwa. Anasema hakuna mtu wa kupush na wala hakuna mtu wa kukatwa, inategemeana mtoto kajaje kipindi hicho. Kwa sababu kwamba ukiwa na pesa upatwi na uchungu. Anasema si mnamuona hata kwamba si mnamuona hata uchungu, neno lenyewe limefanana na nyanya chungu. Anasema ambazo tunakulaga sana tu sisi tusiokuwa na pesa. Huyu akaja akasema kwamba ukiwa una hela unaonekana upo romantic sana. Ukiwa na pesa, cha msingi ni pesa, basi unaonekana unakuwa romantic. Akaja akasema usipokuwa nazo sasa unaonekana kama unataka kulialia kila wakati. Kwa sababu kwamba huyo hata uchungu hasikii sana jamani. Kuna watu wanajifungua na wametoka kuchitiwa na babu watoto zao. Ui, anasema unaumwa uchungu mpaka wakoo. Naona bwana, nasikia pia kama mwanaume wako amekucheat alafu ndo siku ya kujifungua, uchungu ambao utaupata pale ni hatari. Huyu akaja akasema huyo kashajifungua na 2 weeks, sasa ni ile tu moment ya kutaka content kwa social media. Kwa sababu kwamba Jux alifeli wapi jamani? Sasa kwamba Jux nasikia akitaka hadi alitaka eti hadi waoane ndo watafanya. Nasikia hata kumgusa Vanessa hajawahi. Mwingine akaja akasema Ulaya waumwage uchungu mbona? Kwa sababu kwamba nani akwambia kama kawaida, labda kwa operation. Ya mwingine akaja akasema ila jamani, ngojeni sisi washamba tuulize, maana hawa wenzetu wenye hela au wanaojiweza kiuchumi wenyewe huwa uchungu wao ni tofauti kabisa na sisi wengine wa gaigai. Anasema maana sio vitu, hata wengine kama Z, Zari Boss Lady pamoja na wengine huwa wanaenda huku wanachekacheka tu. Anasema jamani, hebu ni mnieleweshe kidogo mwenzenu, maana hata sielewagi walai. Ila hela bwana, mambo yote kwako yanakuwa ni marahisi. Ukiwa maskini utaumwa uchungu wa kimaskini. Ukiwa na pesa ndo hivyo una enjoy tu, hata kama unaenda kwamba una enjoy tu kama unaenda beach kidimbwi. Huyu akaja akasema kwamba acha tu nichekelee, maana nasubiri wangu wa kigaigai ule wa kutamani kuvua nguo upate hewa. Kwa sasa kwamba du, Rotimi hataki mchezo, muda wa kujifungua huyo mtoto sasa hivi kwamba hataki mchezo muda, kwamba muda amejifungua huyo mtoto sasa hivi kashakuwa na mimba na kujifungua tena. Du, hivi Jux ana maji mepesi kweli? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.